Lakini nashindwa kuelewa wachezaji wa Simba walio kwenye line ya mbele. Kwa nini wanashindwa kujifunza wakati mwalimu anaye?
Kujifunza kitu gani sasa? Kwanza
Yaani ombi la kwanza kiatamka tu Yanga afungwe. Na timu inayoomba ifunge ni timu gani sasa? Yaani hapo ndio kwenye shida sasa kwamba unaiombea Yanga ifungwe na timu gani?
Yanga hapo sasa.
Ukiwanja ule ni mdogo, sio mpana kama unavyoiona Isamuyo, kama unavyoiona Azam, kama unavyoiona Benjamin Mkapa.
Sasa mbona kaka yako pale anapiga watu 5 6 pale pale?
Ubingwa wa Namungo ni vitu vitu tofauti. Mwenye spirit kubwa kujua faida inayotafuta hapa ni Yanga, sio Namungo.
Kwa hapo nataka kuambia nini Namungo? Asiende uwanjani.
Ilikuwa jambo la busara pia.
Hapo mnatangulia mnakaa
Yaani natunyanyasa bodi ya ligi, inatupa mechi kabla Yanga. Kwa nini sasa anatangulia mwenyewe anaongoza ligi? Sema kwamba kuziachia zile sasa sisi tunapata mateso kwa sababu tunaomba kila siku Yanga afanye vibaya.
bora ishe leo tu.
Yaani kilichotakiwa sasa ubingwa huu ambao una heshima, hakuna mwana Simba yote ambaye aombi dua Yanga afanye vibaya. Kwa sababu kwanza Yanga ana tahadhari mbili. Kwanza anapiga magoli mengi, anajua unaweza huenda ikatokea bahati mbaya.
Ikatokea kupambanishwa magoli hapa.
Ikatokea bahati mbaya hapa tukafanyaje? Unajua kama tajiri akamwambia atapa bilioni Simba kupata ubingwa. Anajua jambo hili aliweze.
Alishajua.
Aisha ajue kashaingia kwenye
Sasa ndo jana nimekumbuka ile kauli yako wakati ile penalty inapigwa, nikakumbuka ile kauli kwanza kwa kudhulumu kwa haki.
kwa hiyo mimi niwaombe sana hivi ligi kwa nini siishe leo?
Ngoja kwanza.
Ikatokea tu Ebola ikaisha tukawa mabingwa. Wewe unasemaje? Kwa sababu nikiangalia dalili inavyoelekea kupata ubingwa ni kazi ngumu.
Huyo unayemwona hapo mbele ni shemeji yangu mzee Masatu, leo kanenepa kwa mbali. Shemeji,
Naam. Naam.
kwanza hongera kwa pointi tatu. Pointi tatu za manyangunyangu.
Hakuna manyangunyangu.
Ah, subiri basi shemeji kwanza, wala kujitetea. Kwa hiyo
Sio kujitetea kwema. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu.
shemeji wajitetea.
Ah, sijitetei, ni penalty halali.
Ah, mimi sijasema penalti.
Ah, si pointi tatu zimepatikana jana kwa penalty.
Ah, mimi sijazungumzia penalti shemeji. Mbona umewahi kwenda kwenye penalti?
Hizo ni kanuni. Mbona zinakaa kama nimewakera hilo jambo? Ni kanuni zitoeni.
Shemeji
Zitoeni kanuni zitoeni na sheria zitoeni.
ile penalti.
Iko sahihi. Iko sahihi. Nilijaribu kuziangalia penalty mbili zilizotolewa jana usiku kwenye fainali ya klabu bingwa.
Ndio.
Na ile ya kwetu hazikuwa tofauti, ni same to same.
Zote sawa.
Zote ni sawa tu. Zote ni sawa.
Shemeji.
Labda aina ya wapigaji ndio walitofautiana, lakini maamuzi kwa penalty ni jambo lilikuwa sahihi.
Hii sasa ndo jana nimekumbuka ile kauli yako wakati ile penalti inapigwa, nikakumbuka ile kauli kwanza kwa kudhulumu kwa haki kwa hiari Dodoma lazima afe.
Kwa hiari. Yani kwa timu mbili hizi hapa Simba na Yanga, kwa mechi sita zilizobaki hizi kelele zitakuwa nyingi sana.
Ah.
Kwanza ligi ni ngumu, ni ngumu kuliko unavyofikiria.
Ndio.
Ni ngumu.
Ligi ngumu mno.
Hizi mechi zilizobaki hizi, yani ukishinda mechi zikishinda katika 90 unapumua.
Ah, ila wale Dodoma Jiji shemeji.
Dodoma Jiji kawaida mimi najua anacheza mechi mbili tu kwa mwaka. Yaani wao ligi ikianza mechi zao ni hizi ya Dar es Salaam na Dodoma kwa wakikutana na Simba basi.
Mbili.
Hivi unavyotaka kuiona Dodoma Jiji kwa mpira unaocheza na Simba inapokwenda kukutana ingekuwa kwenye nafasi.
Yaani sasa shemeji, mbona unasema wanacheza na Simba tu wakati Yanga wamempasua juzi?
Yanga walitaka wenyewe.
Kwa nini?
Yanga kufunga Dodoma walitaka wenyewe Yanga.
Kivipi?
Sio walikuwa na furaha kuchangia milioni 30. Ndio ile waponza Yanga wale kufunga Dodoma Jiji ni hiyo tu.
Jana shemeji ilikuwa hivi.
Jana mechi ilikuwa ngumu kwa kweli. Tuliangalia mechi moja ambayo ilikuwa ni ngumu kwa sababu ukiangalia performance ya wachezaji wetu ilikuwa ni sahihi, lakini matumizi mabaya ya nafasi ndio ilisababisha kutupeleka mpaka
Shemeji unasemaje matumizi mabaya? Yaani
matumizi mabaya ya nafasi, kwa sababu nafasi nyingi Simba itengeneza hakuzitengeneza. Unajua mimi bana, pamoja kwamba jitihada amefanya kubwa ya kupata goli Mpanzu, mimi bado Mpanzu simkubali. Huo ni ukweli kabisa.
Mpanzu aliyekupa pointi 3 dhidi ya Dodoma Jiji wagumu.
Mimi simkubali. Mimi simkubali kwa sababu alikuwa na uwezo wa kutengeneza magoli 4 au 5 ndani ya miguu yake ya kuwapa wenzake pasi kuwatengenezea ama yeye mwenyewe kufunga.
Wewe shemeji,
Lakini nashindwa kuelewa wachezaji wa Simba walio kwenye line ya mbele. Kwa nini wanashindwa kujifunza wakati mwalimu anaye?
kujifunza kitu gani sasa shemeji?
Namna gani utulivu unavyokuwa kwenye 18, namna gani utulivu unavyokuwa kwenye 12, namna gani unakuwa unaupata utulivu ukiwa ndani ya eneo. Mwalimu anaye Chama.
Yaani chama.
Chama wanamuona anafanyaje mpaka anakuwa bora kwenye maeneo ya ndani ya eneo la adui. Wao wanashindwa, wanakokuwa wanapata wanapiga mpira papala.
Ngoja ngoja. Hapo hapo unazungumza na nani yani?
Kwa nini?
Ambaye unataka ujumbe umfikie.
Mimi nazungumza
Nitajie.
pia moja Libasse naye anakuwa na tatizo hilo anapokuwa kwenye eneo ambalo ni zuri, kwamba analazimisha kupeleka mpira golini. Na leader wao Mpanzu. Yeye mpira akipeleka anataka kuua. Yaani hawezi kusema kwamba mpira mimi napeleka naweza kuwafinya watu wawili wakasimama. Wamwangalie Kibabage.
Bwana Kibabage amekuwa mchezaji ambaye ni bora, ambaye akifika kwenye eneo lile hana sababu ya yeye kupata goli. Nani mwenye nafasi ya kuweza kupata goli kiurahisi? Ndo kazi itakuwa ifanyike pale mbele, na kama ingefanyika jana tulikuwa na magoli mengi.
Ngoja shemeji, hivi mbona kama Simba toka jana mnalalamika sana baada ya mechi?
Hapana, nafasi zimetengenezwa nyingi ambazo watu wamezifanyia makosa kwa makusudi,
Alafu mmeenda kuipata nafasi ya goli ubao bwela.
ambayo ni ubao bwana ni ngumu.
Ngumu mno. Lazima
Unanielewa? Na mimi nilimwambia mtu kwamba Mungu hawezi kukupa vitu vyote. Chama ni bora kutengeneza magoli akiwa kwenye ndani ya uwanja. Lakini unapomwambia kwamba bana penalty hapa kwa Chama katika goli kwenye penalty, wewe chukua 20% tu goli kupata penalty.
Yaani shemeji, ukitaka kujua kama hujaridhishwa na Simba ya jana, toka umefika hapa kwanza hata begi limekushinda kuvua.
Kwa kwetu no, pamoja na hivyo tumeridhika sasa, tumepata pointi 3. Tumeridhika, lakini kwa upambanaji uliopatikana jana ulikuwa ni mkubwa sana, kwamba aitumudu Dodoma Jiji, aitumudu mechi ya jana, haituweza kadri ya mechi ilivyozidi kuendelea, na wao walikuja na matumaini ya kujua kwamba sisi tunakwenda kuchukua pointi 3 kwa nani?
Aliwaweza.
Kwa Simba. Lakini ubora wa timu yetu pia imejaribu kutustiri, lakini jana mechi ilikuwa ni ngumu sana. Miongoni ya Simba mechi alizocheza kuwa ngumu, ya Dodoma Jiji na hesabu ilikuwa ngumu.
Tena KMC, yani KMC unacheza vile.
Ndani ya unajua uwanja, bahati mbaya kwamba uwanja wa KMC kama watu wakiamua ku defense vizuri kwa performance nzuri, mechi lazima iwe ngumu kwa sababu uwanja ule ni mdogo, sio mpana kama unavyoiona Isamuhyo, kama unavyoiona Azam, kama unavyoiona Benjamin Mkapa.
Sasa mbona kaka yako pale anapiga watu 5 6 pale pale kwenye huo uwanja huo.
Anamfunga nani sasa? So
Hawa wakina Dodoma
Dodoma kachukua pointi 3 kwa Yanga.
kule Liti Singida huko sio hapo KMC.
Wapi?
Wewe unasema KMC ka uwanja kadogo.
Ndio nasema hivyo, ndio maana kwamba nasema pointi 3 kwa mwaka huu Yanga hawezi kusema kumsema Dodoma. Unasemaje yeye akachukua pointi 3 anazo kwa anahesabu kwenda kutafuta nafasi ya 4? Unasemaje namna hiyo?
Shemeji.
Mimi ninaweza kusema kwa Dodoma ni mimi nimepata pointi 4.
Ndio umesale kwake.
Mimi naweza kumwambia Dodoma, wewe kwangu wewe safari umekuwa pamoja na kujichuchumua, kutaka kuposhika, lakini mimi nimechukua pointi 4 kwako. Mimi naweza kusema, lakini Yanga hawezi kusema, anasemaje?
Hivi shemeji, ile mechi ikirudiwa leo unashinda? Ya jana hiyo.
Unajua kumekuwa na timu kama tatu, mechi hizo nawahi kwenda kuziangalia. Kwa hiyo zinakuwa na burudani kubwa. Nikisikia Simba anacheza na Pamba, mimi nawahi kwenda kuangalia.
Sawa.
Naona kuna bato la kutosha. Nikisikia kuna Dodoma Jiji na Simba nawahi kwenda kuangalia. Nikisikia kuna JKT na Simba, mimi nawahi. Kwa sababu ile mechi zile ni sasa hivi nikisikia kuna Coast na kwenda kuangalia. Kwa sababu gani? Ni mechi ambazo unakwenda kuona kwamba kuna kitu hao wanacho ndani ya ligi yetu wanakwenda kufanya. Ushindani unaona kwamba ushindani upo. Wewe huwezi kuona kila siku unakwenda unajua kama mimi nakwenda kuchukua pointi 3, hiyo sio ligi. Utamu wa ligi unakufa. Nenda ukajua unakwenda kukutana ushindani kama ule kwamba umepapachua 3 kwa mtu umepiga goli 3, ukija kurudi watu wanakuja hata kung'ang'ania kooni. Pacho pacho kama ya sasa mwisho sita hizi.
Mpaka unadhulumu.
Hizi mechi sita hizi kelele kwa nyingi.
Kudhulumu lazima.
Sitakukeleza kwa nyingi. Sasa kuna juzi mtu kapigwa goli kasema kama mnazi.
Nani huyo?
Goli lilofungwa na Okero juzi, umeona? La faulo.
Ali ametacha.
La mtacha. Yule mtu kama kafungwa misumari, kwamba ukiinama misumari na kutoboa, kasimama kama mnazi. Kwa hiyo hii
Kosha. Ngoja unataka kusemaje hapa? Unataka kusemaje hapa?
performance ya wachezaji inaongezeka. Performance ya wachezaji inaongezeka kwenda kuelekea hizi tatu za kuweza kushinda.
Zile ndo faulo za kifundi zile.
Ndio ni kasimama kama kuna mtu huko amwekea kisu na huko kwamba na hapo ukiinama unakutana kisu. Wewe simama tu. Hapo mtu anakwenda kufanya hesabu anamwambia mimi sitoki. Mnanionea. Lakini inawezekana ndio alikuwa golini.
Yaani
Metamtacha ndio alikuwa analiona goli na mpira jinsi ulivyopigwa aliuona yeye uhatari wake, unanielewa? Kwa hiyo ilikuwa ni sawa sawa.
yale magoli wanafunga makipa wakubwa kina Alisson Becker, Thibaut Courtois kule.
Na ni kweli.
Wanafunga magoli kama yale.
Mimi sikatai.
Alafu ile ndio Okero shemeji.
Kwetu yanakuwa mageni. Magoli yale yanakuwa magoli mageni, ndio maana unaona watu wanapigia kelele sana, lakini kweli wengi magolikipa wengi wanafungwa, mtu anasimama tu anashangaa ngome iko kwenye chuma.
Hapa kwetu mageni.
Unapanga ukuta, au sehemu unapopanga ukuta mtu anakupelekea hapo hapo ulipotengeneza ukuta. Kwa hiyo ligi mechi kama nilivyokuambia, hizi mechi ni ngumu, zilizobaki ni ngumu.
Sema yule
Lakini mimi niwaombe sana, hivi ligi kwa nini siishe leo?
ngoja kwambiaje?
Ikatokea tu Ebola ikaisha tukawa mabingwa. Wewe unasemaje? Kwa sababu nikiangalia dalili inavyoelekea kupata ubingwa ni kazi ngumu. Shemeji mimi na tokea Ebola ligi ishe, sisi tuwe mabingwa.
Kwamba itokee Ebola tu
Mimi naona ni rahisi zaidi
kuliko kuendelea kupambana na mkubwa.
kuliko kuendelea kucheza mechi sita hizi. Kazi ngumu.
Hizi kama ngumu.
Ni ngumu sana.
Bora Ebola shemeji. Alafu je, Ebola itakuwa rahisi?
Si tayari karantini tayari sisi tunatangaza mabingwa.
Hamna kucheza.
Leteni ubingwa wetu tumalize. Ligi ndio inakoishia.
Haya, wamesema kama hiyo Ebola ije kesho asubuhi.
Ije leo, leo si watu wanacheza. Itokee leo.
Ndio.
Muda huu huwezi kuona tukimaliza interview itokee, huwezi kuona kama tutakuwa tumenufaika sisi.
Lakini kwa kwamba mimi nicheze toka uwanjani mimi niingie, ubingwa mwaka huu mtu atakayochukua atajisifia sana.
Kwani shemeji, yani unaamini kabisa kwamba Yanga zile pointi 2 hazitoshi kuchukua ubingwa?
Zinatosha. Ndio maana nasema kwamba kuziachia zile sasa sisi tunapata mateso kwa sababu tunaomba kila siku Yanga afanye vibaya.
Sasa bora iishe leo tu.
Yaani kilichotakiwa sasa ubingwa huu ambao una heshima, hakuna mwana Simba yote ambaye aombi dua Yanga afanye vibaya.
Yaani ndio ombi la kwanza.
Yaani ombi la kwanza kiakamka tu Yanga afungwe. Na timu inayoomba ifunge ni timu gani sasa? Yaani hapo ndio kwenye shida sasa kwamba unaiombea Yanga ifungwe na timu gani?
Yanga. Hapo sasa.
Ukiziangalia hizi timu gani unaombea Yanga afungwe?
Nyonde nyonde wote hawamuwezi.
Waliobaki wote nyonde nyonde wote.
Hawamuwezi.
Na mtu atakayekaa vibaya kwa Yanga alipokuwa anapokwenda kuangalia hatari aliyokuwa nayo, hata sita mtu atakula.
Anakula 5. Na
Kwa hiyo ligi ya mwaka huu hii mechi zilizobaki hizi ni ngumu sana.
mimi nakwambia shemeji. Wale Namungo si ndo nasikia na wadogo zenu, si wadogo zenu kwa nani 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 nani. Wale leo wale. Haya shemeji.
Ukiangalia aina ya wachezaji wa Namungo na aina ya wachezaji wa Yanga ni vitu tofauti. Mahitaji ya ubingwa wa Yanga na mahitaji ya ubingwa wa Namungo ni vitu tofauti. Mwenye spirit kubwa kujua faida inayotafuta hapa ni Yanga, sio Namungo.
Kwa hapo nataka kuambia nini Namungo? Asiende uwanjani.
Ilikuwa jambo la busara pia. Ilikuwa jambo la busara. Nilikwambia kwamba Yanga mistake aliyoifanya na Dodoma Jiji hawezi kuirudia tena. Sababu Yanga waliingia kwenye flyer ya kuchangia milioni 30, wakaenda Dodoma ile ya kwa kweli jambo lilikuwa jema kwao kwa sababu milioni 30 masaa 6 milioni 30 imeshapatikana.
Kwani shemeji? 31.
Ala 31 na nyongeza ya kutolea ishapatikana, si ndio?
Ndio. Ndio, ndio.
Sasa ile furaha walikaa nayo kaenda nayo Dodoma, na hivyo kiamini Dodoma Jiji huyu ni mwanetu, hana uwezo wa kufanya chochote. Sasa ile jambo limekwenda kuwashtua, Yanga hawezi kurudia tena kitu cha namna hiyo. Hizo pointi 2 mpaka mwisho atamalizana nazo.
Hivyo hivyo.
Sisi tuombe Ebola tu.
Ndio maana kumbe
Kama inatokea nyingine kucheza, tuombe Ebola itokee, sisi tuwe mabingwa basi. Lakini cheza wewe toka nitoke mimi nilete timu na mimi.
ila kwa kucheza nicheze.
Kwa sababu kwanza Yanga ana tahadhari mbili. Kwanza anapiga magoli mengi, anajua mnaweza huenda ikatokea bahati mbaya.
Ikatokea kupambanishwa magoli hapa.
Ikatokea bahati mbaya hapa tukafanyaje? Nikapata suluhu. Lakini niwe na mzigo mkubwa mtu ambaye haufikii. Na kweli ukiangalia magoli mengi kuliko timu yoyote.
Afu shemeji, hizi hesabu ukizipiga ndio unagundua ubingwa kwenu mgumu. Kwa magoli mgumu, anafungwa na nani Yanga pagumu zaidi.
Ndio sinakwambia, na ndio maana nasema Ebola si inaweza katunusuru.
Mimi najiuliza, kwa nini siku hizi mkishinda na Yanga pia wanashangilia ushindi wenu? Kuna nini hapo mnaingia kwenye mtego?
Ndio utamu wa ligi unavyokwenda. Huu ndio utamu wa ligi umefikia mwisho. Unajua, acha miaka 4 Yanga aliyochukua ubingwa. Acha miaka 4 Yanga aliyochukua ulikuwa anajizolea tu wewe.
Ubingwa
Kama sasa hivi Yanga kashatangaza tayari.
mapema.
Mapema kashamaliza.
Lakini msimu uliopita mechi ya mwisho ndio iliamua.
Unaona bana? Lakini tangu tumeanza kwenda Yanga alikuwa anaongoza pointi 4, pointi 3 mbele. Unanielewa? Lakini ya mwaka huu ligi imekuwa ni ngumu zaidi kwa sababu hata yeye mwenyewe tunamheshimu kitu alichoshika mkononi. Lakini pia pointi 2.
Pointi 2.
Lakini hata yeye pia ana mashaka ubingwa mwaka huu ndivyo ulivyo. Sio la miaka 4 iliyopita kwamba unasema game nishamaliza tayari. Kwa sababu alikuwa anaokota kwa Azam 6, anaokota kwa Simba 6, anaokota sio kwa nani wale kwa Singida anachukua 6. Wale wakubwa wakubwa wote Yanga alikuwa anachukua pointi 6 kama amemwekea kama za kwake.
Kama za kwake.
Lakini safari hii kuna tofauti kidogo, ligi hii imekuwa ni ngumu hasa mechi 6 zilizobaki hizi. Hata yeye mwenyewe kwamba hizi mbili bado anaziona ni chache kwake. Tofauti hajasaini kabisa kusema kama tayari ishakuwa bingwa kama miaka inayopita. Kwa hiyo tunashukuru performance ya mwaka ya ligi imekuwa nzuri zaidi.
Sasa nataka uzungumze na Wali Makorosho leo anacheza na Yanga. Mtabirie mechi kwanza.
Kama kawaida yangu. Namungo hana uwezo wa kusimama na Yanga.
Namungo ana uwezo huo?
Hana uwezo wa kusimama na Yanga.
Kwa nini?
Kwa hali ya danger, tunaita danger zone. Yaani hatari iliyokuwa sasa hivi kuelekea kwenye mechi 6 hizi. Mimi ninachotaka kueleza kama Yanga upinzani mkubwa ambaye anaweza ambaye labda angekuwa bado na Simba tungesema kweli Yanga hapa na hofu. Simba sasa hivi sawa, Simba sasa hivi kwamba angekuwa na hofu kwamba Simba ndio mwenye uwezo kunipa upinzani. Lakini waliobaki wote mtoe nani leo?
Nani?
Mtoe Namungo, mlete badala yake hata Azam. Hatoki.
Leo hiyo.
Hatoki.
Yaani mtoe Namungo leo mweke Azam.
Mtoe Namungo, mwambie Namungo weka pembeni. Wewe njoo Azam.
Cheza na Yanga.
Cheza na Yanga. Hatoki. Yanga hana masiala tena.
Basi umejitafuta hata timu moja unayoiamini Roba kucheza na Yanga wasihi basi wakutafutia hata hizi.
Mimi labda kama hujacheza labda na TRA, naweza nikajua labda kuna upinzani kidogo anaweza akaupata. Unanielewa?
TRA ile ambayo jana wanajifunga wenyewe.
Wamejifunga wenyewe, lakini Wamejifunga wenyewe, sasa wamepigwa goli nzuri na Fountain Gate. Fountain Gate jana walikuwa Fountain Gate wamebadilika katika uwanja wao wa nyumbani kama mechi tatu au kama sikosei tatu au nne. Wamefanya vizuri kwenye uwanja wao.
Ndio.
Na wamemwambia Singida kwamba nani, wamemwambia nani TRA, wewe pamoja kuchukua huku uwanja sio nyumbani kwako, sisi huku ndio nyumbani. Wewe umekuja kutalii tu, kuja kutafuta hifadhi, sisi ndio wenye Arusha. Kwa hiyo angalia performance yao, wamebadilika sana. Kama jana wamecheza mpira mzuri sana jana. Yaani mechi ilikuwa ya ushindani mkubwa, nzuri, nimefurahi baada ya kuiangalia ile mechi.
Sawa, mimi sasa nakupa matokeo ya leo. Yanga na Namungo.
Niambie.
Yanga 1 Namungo 3.
Kwamba Yanga anafungwa. Unapenda chakula gani? Nikupe ofa hiyo.
Hapa ya nini tena?
Sasa nakupa ofa kwamba Yanga kama atafungwa hizo goli uje ule. Niambie.
Ugali, dagaa, spinach basi.
Ah, basi umeupata. Na hilo haitokei. Na wewe kwa sababu na unajua timu kisikia ukishinda mechi, wewe unajua kama tajiri akamwambia atawapa bilioni Simba kupata ubingwa. Anajua jambo hili Aisha jua kashaingia kwenye nujumu, kwenye calculation yake jambo haliwezekani.
Alishajua.
Hao ningewapa hata trilioni 5 hawa hawawezi kuchukua, nitabaki nazo.
Kwamba tajiri amewatega.
Uwezi.
Bilioni 1 ile.
Ile. Labda marefa wasiwemo, tucheze sisi wenyewe tu.
Unamaanisha nini?
Asi tunakuwa tunacheza wenyewe tu, hakuna sheria. Labda hapo tunaweza kubahatisha. Lakini nataka kueleza kwamba Chagamba hakuna ligi imekuwa ngumu 25 26. Imekuwa ni ngumu sana sana sana. Kwa sababu gani? Sasa hivi watu ambao wameshuka daraja ni wawili. Kuna timu mbili zinatafuta playoff. Juma zitimie 4.
Ndio, kule bondeni
Kule bondeni. Hawa wawili tayari wameshaondoka, KMC na mwenzake Prison. Labda atokee Mungu kwa tu kama sitaki washinde hizo mechi sita zote.
Kwamba tusiingie upande wa Mungu.
Tusiingie upande wa Mungu kwamba washinde mechi zote sita ndio salama yao. Na ni jambo gumu kwao kwa sababu kuna watu wanataka pointi kutoka kwao wakawa mabingwa. Wanasalimika vipi? Kwa hiyo jambo inakuwa gumu. Kuna watu wanatafuta pointi kwao kwa ajili ya kwenda nafasi ya 3, nafasi ya 4.
Wapite hawa
wapite wasishuke wao. Kwa hiyo kwa mfano ukiangalia kama ina changamoto hii nafasi ya 4 inakuwa kuanzia ya 4 kwenda juu pale. Hapo ndio kwenye changamoto kubwa.
Hapo ndio penye shida.
Lakini kwenye namba 1, namba 2, iliyobaki namba 3, namba 4 ndio watu wanagombea, wanashindania hiyo ndio jinsi yenye kazi. Kwa sababu pia ile na mambo mawili. Uchumi mzuri unao kuiendea namba 3, namba 4.
Uchumi sasa.
Acha uwezo wako kucheza mpira unaweza kuwa nao. Je, uchumi unao kwamba umekwenda kuwa katika top 4 kwamba umu unaweza kusafiri?
Unaweza kulipia chumba dola.
Wakati mwingine hao kuna mtu mwingine anapiga makitai makitaka kuisogelea anarudi nyuma na nyuti. Kwamba anaweza kuingia namba 4 afu ndege kuchukua Ukawa mtihani kwenda kuchukua hoteli za watu kulala ikawa shida.
ukawa mtihani.
Wakawa unakuwa unarudi nyuma kidogo kidogo. Mara unajifungisha, unatengeneza kwa kuangalia nyuma nashuka daraja sishuke. Asishuke. Na stahili kukaa tu hapo. Kwa sababu namba 1 mpaka namba 4 zina gharama kubwa unapoamua kuchukua zile nafasi. Pesa lazima uwe nayo. Na sasa tukiangalia mwenye uwezo ni Singida, mwenye uwezo ni Azam. Labda sasa hivi labda kuna uwezo mwingine kaongezeka labda kama TRA, sababu ni taasisi wanaweza kusafiri. Unaelewa? Lakini kuna watu pale zile nafasi wanazikimbia pale.
Kweli.
Na kuna wengine wanazililia kwa sababu wanajua kwamba ndio maisha leo katika mpira tunakwenda kucheza. Lakini nafurahia ligi imekuwa nzuri. Leo ameondoka?
Leo bado.
Haiwezi kuondoka mpaka kukutana na Chama. Kuna mechi moja nataka iangalie Simba. Au kuombea mabaya naweza. Kwa sababu ni watu ambao mimi siwahitaji.
Sawa, maombi yako anasemaje?
Lakini sasa ndio ngumu sasa. Unaweza kaonekana wewe
ngumu.
Ni ngumu kwa sababu nikitaka kumuombea mtu ninayemuombea uwezo hana.
Yaani huyo mtu ambaye inabidi umuombee.
Wewe inabidi kumuombea hana. Sasa inabidi Inabidi baki na dua yangu.
kadondoka lolote. Dakika ya kwanza Diarra anakula umeme.
Hivi wewe Yanga unawajua?
Mimi nawafahamu.
Mbona Yanga mnataka kuona kama ligi yao haijui? Hakuna mtu anajua thamani na utamu wa ligi kwa sababu wigo wa Yanga ni kwenye ligi. Nje hapa Yanga anakwenda kutamba wapi?
Kusimulia mechi ya leo dakika ya kwanza Diarra anakula umeme. Penalty. Anaingia nani?
Yasija akatokea kwa Namungo alafu kashangaa. Usijasema haya hapa kaja katokea kwa Namungo.
Ikageuka.
Ikageuka kwa sababu uwezo wa upambanaji wa wachezaji wa Yanga na upambanaji wa Namungo tofauti. So kwanza Namungo pia anaiogopa nafasi ya 4.
Uchumi.
Uchumi wa kupanda ndege ndio shida. Unajua kuna mtu mwingine unakutana naye yeye mwenyewe anajichunga kwa sababu anaangalia kule nyuma. 1 2 3 4 sishuki nikifungwa nitabaki na pointi zangu. Wa nyuma anaweza kafikia pointi zangu, anaweza.
Anajivunja.
Sasa ndio kawaida hiyo tena.
Kweli uchumi.
Uchumi ndio unasababisha ligi yetu kusababisha mpaka timu zingine zinyuti kwa sasa hivi, kwamba kuona bana nikidumbukia pale ndani itakuwa ni shida. Nitaanza sasa kupeleka barua serikalini, jamani naombeni msaada mnisafirishe.
Yale ya Biashara United yale.
Kama Biashara United. Sasa serikali na mambo mengi ya kufanya, tuweze kukupa sisi hela zetu wewe.
Hivi shemeji, ushirika Moshi ilishukashukaje?
Au Ushirika Moshi ilishuka kwa sababu tu ya timu kubwa. Unajua timu kubwa hizi zina matatizo. Zilianza kunyofoa wachezaji.
Wakachukua pale.
Wakaanza kuchukua kunyofoa wachezaji, kuanza unajua kuna timu inaweza ikajitokeza tu mara moja. Kwa sababu nasikia na kulikuwa na golikipa mmoja anaitwa Offen Martin, Simba akaenda akamnyakua akamleta.
Na nyie mlichangia kuwaua.
Ndio tulichangia kuwaua, unanielewa? Sasa wakashindwa kwenda kupata wachezaji wengine wazuri wakuja kuwarudisha.
Wazuri tena.
Sio, unaelewa? Ndio kaisha.
Kama mvyombo mwa Mtibwa akashuka akarudi tena.
Bora hata Mtibwa anapapachuka na kwenda anarudi, lakini hawa ndugu zangu sijui kama timu yenyewe ipo.
Labda makao makuu tu.
Labda makao makuu ndio yamebaki, lakini Kilimanjaro walikuja na timu moja ilikuwa nzuri kabisa. Nzuri kabisa. Ushirika walikuwa na timu nzuri. Timu nyingi wao hata nani hata Tabora wanaokuja sio Tabora tulikuwa tumewazoea miaka iliyopita.
Ndio, ndio.
Unaelewa? Hata Mtibwa mwenyewe pia. Unaelewa? Sio Mtibwa tulikuwa tunawajua na tafuta wachezaji ambao kila wanapokuja. Unajua kuna kitu kimoja, ama mashindano ya taifa kafu ya mikoa haya ndio ilikuwa inaleta uimarishaji wa kwenye ligi yetu. Kwa sababu alikuwa anakuja wachezaji cream wazuri kabisa. Kuna mtu anatolewa kata, anakuja tarafa, anakuja wilaya, anakuja mkoa.
Kuja mkoa.
Wakija huko walikuwa wanabaki kwenye timu za ligi. Wanakuja wanachukuliwa wale wanakwenda kutengeneza, unakuja ligi unakuta ina performance nzuri. Unaelewa? Lakini mashindano baada ya kudolola basi tena, kwa sababu kuenda kutafuta wachezaji watu wanakuwa wavivu, na watu sasa hivi hawataki mchezaji kuambia bwana mchezaji, hawataki, wanajua yeye apate chochote.
Ndio.
Wanataka atafute mtu udalali mwingi mpaka apite mikono 100 ndio mchezaji akakubalike.
Udalali mwingi.
Hiyo ndio pia na yenyewe imekuja kutufanyaje? Kutuharibia. Kwa sababu kuna wachezaji wapo ambao walikuwa wanakuja zamani, wanachama maana mashabiki au tuseme wanachama wa vilabu walikuwa wanaweza kusajili mchezaji wakampeleka kwenye klabu. Sasa hivi ukienda utapigwa mawe.
Akia nani unapiga mawe?
Unatuletea nani wewe yule?
Huyu nani?
Nani unamleta wewe? Sasa nataka kuchukua mchezaji Nigeria, kuna nataka tukachukua na Ivory Coast, unatuletea mchezaji wako peleka kule bana. Kwa hiyo unakuta wachezaji wengi wanashindwa kuona kuonyesha viwango vyao kwa sababu ya watu tu kwenda kufanyaje?
Wazuia wasiingie.
Kuwazuia wasiingie. Kwa hiyo anatafuta wachezaji ambao waweza kuna nini?
Wasalimie mashabiki wa Simba, watakie kila la heri Yanga niondoke.
Na jana usisahau, jana tulikuwa tunaangalia kuna bingwa mpya.
Mamelodi Sundowns.
Mamelodi Sundowns.
Kwani mpya yule?
Mbingwa mpya kwa jana.
Kwa jana labda.
Sisi ndio mara ya pili anachukua. Anajitahidi lakini ndio itakuwa tuende pale makao makuu yake tukapige pige picha kidogo pale South Africa, tukashika atarudi, atakirudi nataka tukaangalie tukapige maneno kidogo pale, kwa sababu ni timu kubwa, kwa sababu ukitaka kujua Mungu alikuwa upande wao.
Ukashike kombe, hajarudi bado. Morocco hajarudi.
Wamefanya penalty uzembe, penalty ya kwanza watu watia kwenye kamba, wamerudi tena penalty ya pili, goalkeeper amekwenda kuwanusuru William.
Amerudi, ametoa.
Kwa hiyo ni jambo ambalo mechi ilikuwa ni nzuri, lakini goli lao kali la pili, goli la pili kale ile assist
Goli la pili. La pili, la kwanza mimi ndo nilikuwa.
lipi goli la kwanza si ndio la assist ya Kisigino?
Kwanza la Mokoena lile. Sasa la kwanza hilo.
Si ndio nasema goli lao hilo ndio lilikuwa wao walikuwa wanasawazisha na level score. Baada ya kupiga kwa kisigino mwanamke anakupiga kwenye mwamba wakati unarudi chini.
Kagonga kwanza golikipa kajiuliza ni kaidake au kanani?
Hawezi tayari. Anakwenda kuangalia iko ndani ya muda.
Watu washaenda kushangilia muda.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaleta starehe. Kwa hiyo tuanze tena kujitengeneza mwezi wa 8 sio wa 9 au wa 10, tuanze kila bingwa atakuwa kwenye shirikisho ndio, lakini timu zinakuja vibaya.
Sana, sana shemeji. Watu wanapambana.
Morocco katoka kapa.
Patupu kote.
Na ndio maana ngania mahakamani apewe ushindi wa mahakamani.
Nani alikwambia?
Sina atapewa ushindi wa nani wa nani wa AFCON.
Ndio apati. Ule wagonga mlango usiku ule unamwambia kombe lako hivi. Haipo hiyo.
Sasa sababu vitu vyote kafeli. Lakini jana wameingia nusu finali wale watoto wadogo walimfunga jana Kameruni.
Ndio.
Walimpiga jana Kameruni.
Ndio.
Uweze sisi tukakutana nao sisi.
Morocco.
Morocco tusikutane nao. Lakini wale vijana wako vizuri. Jana wamekandamiza goli la 4. Anajika anakimbia nani refa anakimbilia kwenye nani kwenye VAR kwenda kuangalia. Kaangalia wakashauriana, akasema sio, kuna miguu iliingia kabla nani, akamwambia twende kwenye penalty.
Ile yenyewe.
Golikipa katunusuru moja kila anakuwa anaweza kudaka penalty ya kwanza, akawa anaweza kudaka penalty ya pili. Spring yake na mawazo yake sio alikuwa vizuri, lakini ametusaidia, tumeingia nusu finali, tunavuka, tunazidi kwenda.
Shemeji, Mungu akukimbie. Kesho Mwenyezi Mungu akipenda tutakutana hapa baada ya 3-1.
Yanga kama Yanga ninavyojua, maneno yangu ni yale yale. Kwa hiari, kwa uwezo wa performance wa wachezaji wa Yanga walivyoamka nao leo, Na kwa talenti yao Yanga lazima ashinde.
Leo azulumu leo.
Hata usurumu itakavyokuwa. Yaani itakavyokuwa.
Lazima pointi tatu hapa.
Lazima pointi, wewe ubingwa wa safari ni mgumu.
Hamna kitu kinachouma kama ukaa pale juu masaa.
Alafu na bodi ya ligi inavyotunyanyasa. Yaani inatunyanyasa bodi ya ligi. Inatupa mechi kabla Yanga. Kwa nini sasa anatangulia mwenyewe anaongoza ligi?
Mtakuwa mnaambiwa kwamba baskeli ya miti haiendi mbali na baki pale.
Siku mechi kama kuna mechi nyingine tunatangulia. Sio EBOLA. Na ligi ishi hapo hapo. Kumbe tutafanyaje sasa? Dalili ya kupata ubingwa sisi ni ngumu.
Magumu.
Ni ngumu kwa sababu hizi mechi sasa, kwa sababu kila nikikaa nikiangalia nani kumsimamisha Yanga mimi sioni.
Mimi nitakuonyesha sio leo lakini. Niende Kilwa.
Kwa sababu mnamtegemea Azam, Yanga wacheze wanane tu, alafu Azam wao 11. Na Yanga atashinda.
Hii sasa tutaizungumza baada ya kukaribia hiyo mchezo.
Haya, tuko pamoja.
Haya, shemeji.